Mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi aliyepotea tangu Desemba 11, 2024 amekutwa amekufa na mwili wake kukutwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ulomi alikuwa akifanya biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge. Alipotea tangu Desemba 11 mwaka huu. Akizungumza leo Jumatatu Desemba 16, baba mkwe wa Ulomi Jafet Munisi amesema alipigiwa simu leo asubuhi na mke wa marehemu akimjulisha kuwa amepata taarifa kuwa mwili wa mumewe uko hospitali. Baada ya kupata taarifa, nilifika hospitali ya Mwananyamala na kukuta askari wakiwa eneo la kuhifadhia maiti. Niliwauliza wahudumu pale, hawakutaka kunieleza lolote. Niliwauliza askari waliokuwepo eneo hilo, nao wakasema wanafanya uchunguzi kwanza ndipo watatoa taarifa, amesema mzee Munisi. Amesema kuwa kwa sasa wanandugu wanakusanyika Mikocheni kupanga taratibu za mazishi. Taarifa zilizopatikana mitandaoni zimeeleza kuwa siku hiyo Disemba 11, Ulomi aliondoka Sinza Kijiweni saa 6 mchana, aliaga kuwa anakwenda Mbagala bandari kavu kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu waliodai kuwa walikuwa wanashughulikia kulitoa bandarini. Taarifa hiyo inasema aliondoka ofisini kwake akiwa na usafiri wa pikipiki akiendesha mwenyewe, na tangu siku hiyo hakuonekana tena mpaka mwili wake ulipopatikana akiwa amefariki.